Vipi? Mbona kibondia tena babu? Mbona tunatishana tu?
Kuna jamaa mmoja nimekutana naye hapo.
Vipi?
Ni bwege tu. Nishamgongeaga demu wake. Hapo sasa nakutana naye hapo nikajua nini atanichimba biti, mimi nimejipanga kwa ajili ya, si unajua tena wanaume kupambana.
Haya, ngoja kwani muangalie huyo jamaa mwenyewe kwanza.
Hapo nilikuwa nakutafuta wewe hivi.
Alafu kweli. Kipindi natoka nyumbani kule, nimekutana na brother. Ananiambia ametoka pale kwanza amevimba ile mbaya. Ananiambia kuna bwege nimekutana naye hivi, nilimgongea demu wake. Sasa nikavuta taswira nikajua moja kwa moja huyu atakuwa ni kweli. Ndio nimeona hapa ndo nimetoka kwanza hivi nije nikucheki hivi alafu nije nikwambie kila kitu kinachoendelea. Yule brother anakuona wewe bwege, akati yeye sasa ndio bwege.
Tuachane na hayo yote. Tuongee kwanza kilichonileta mimi. Na kingine, unajua yule mke wake nimuoa mimi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Hakuna mwanamke yule, kuna siku aling'ang'aniza sana mimi kuwa nimwelekeze ninapoweka hela mimi. Nikamwelekeza kuwa mimi hela zangu zote naweka benki. Na isitoshe bado kuna mambo mengi ambayo mwanamke yule anataka ayajue. Hivi je, yule mwanamke ni mwaminifu? Naweza nikamuonesha hizo pesa?
Kwa mimi nilivyokaa naye anaonekana ni mwaminifu. Ila tena na ni mwanamke wa ndoto sana. Yaani ukiachana hata na kisasi, ukiamua kuishi naye yule yuko bomba sana. Yaani anaonekana ni mwaminifu afu yuko poa.
Okay, haina noma.
Karibu, fungua. Mambo.
Poa, vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, ndo nimekaribia hivyo. Samahani, wewe ni mke wa Kwega?
Wala hujakosea ndugu yangu. Mimi ndo Mrs. Kwega, mama mjengo, mama mwenye mjengo wake hapa town.
Hongera Mwaigo, una bwana mzuri. Hivi ikitokea anatembea na mtu, utakuwa una wivu naye kweli?
Yaani hapo kwenye kutembea na mtu shoga yangu. Hata chembe ya wivu siwezi kuwa naye.
Basi umpendi?
Hamna, sio kwamba simpendi, nampenda japokuwa ni kidogo sana. Mimi nina mume wangu shoga yangu. Mume mwenyewe huyo anaitwa Kichomi. Katika harakati za kumtafuta na nikakutana na huyo Kwega.
Hivi hajamzidi Wensam kweli? Amemzidi Wensam?
Amzidi bebi wangu.
Hongera bwana.
Asante shoga yangu.
Basi ndio tupigane kwa pamoja.
Njoo tupige kwa pamoja. Wewe.
Hey boy, eh? Mimi napenda mnacheka kama hivi nini kidogo ndo amani na kuwepo ndani. Sasa sio mnakaa muda wote maugomvi maugomvi.
Tulia, tulia.
Tofauti zetu sisi tumeshazimaliza.
Mama. Wewe umeshika simu ya nini?
Ah, hamna simu ya dharura.
Pokea, mbona unaiweka tena mfukoni wakati na hii?
Hebu kwanza niongee naye simu ya dharura mara moja.
Dharura hiyo vipi?
Anakuchiti. Na angekuwa akuchiti, angepokelea hapa hapa. Sasa ndio inabidi umchiti kweli kweli.
Kweli akili ipo kichwani mwako. Utajua ni
Ngoja nimcheki. Nakukuta huko.
Fall in love. Yeah. Safari ya maisha, safari ya mapenzi.
Bila shaka wewe ndo Kwega.
Ni kweli haujakosea, ndio mimi mwenyewe kweli. Alafu mlinzi wangu wa geti hapa kuna kitu nimwelekeza, nimwambia kuwa afanye hata ujanja wowote ule ili mimi na wewe tuweze kuongea.
Ni kweli nilikutana naye, alinielekeza.
Aha. Basi tukazungumze huko pembeni. Yaani leo hii ni kama bahati sana mimi leo kukutana na wewe.
Na kumbe huwa unasema mpenzi buza, sijui mara mpenzi mara buza, sijui nini. Kumbe mpenzi mwenyewe ndio huyu mme wa mtu. He, ili dada limenifika hapa sasa. Nakwambiaje mpaka nikaseme kwa mke wake upo. Namfikishia doli kila kitu.